Wasiwasi na ule uwanja. Uwanja ni wa kwetu. Pale KMC anakufa kuanzia chuma mbili kwenda juu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa sababu wachambuzi mpaka sasa hivi wamesimamia Simba bado haijaungana. Simba mbovu. Simba ina wachezaji wa kawaida. Simba haina wachezaji wa kawaida kwa mtu mwenye akili timamu. Kama una akili timamu angalia APR alivyokutana na Simba amefungwaje, alafu APR alivyokutana na Azam. Muangalie Tabora alichofanywa, muangalie Fountain Gate alichofanywa na anachoendelea kuwafanya watu Fountain Gate sasa hivi. Umeelewa? Muangalie Yanga alichofanywa na Simba mpaka refari Kayoko anaamua kuingilia kati. Alafu nenda kamwangalia Azam alichofanywa, alafu muangalie Yanga alichofanywa na Azam, ndio utajua Simba wana timu ya aina gani. Alafu nenda kaangalia ile mechi ya Mashujaa, ndio utajua Simba mwaka huu ina wachezaji ambao wanajicommit. Yaani commitment yao iko ya hali ya juu. Hawakati tamaa. Dakika 95. Au Soso asema hakuna. Hatuwezi kurudi nyumbani, yani Kigoma huku umbali huu kilomita 1356. Turudi na pointi moja huku, huku hakuna, huku lazima turudishe na pointi tatu. Na mashabiki waliokuja tutawaeleza nini sisi? Awesu bado anakuja namna hii.
Nawaka moto.
Katengeneza nafasi ya kwanza ile amemuingizia Mukwala penalti, refa akakataa. Sawa, haina shida. Dakika 95 na chini ya goli mbili.
Hivi
Hadi na Coast tulitangulia goli mbili, Coast ndio akaja akasawazisha, lakini lazima tufunge kuanzia goli mbili kwenda juu.
Bwana, maliza na hili hapa. Tumemshuhudia semaji la CAF Ahmed Ally akitokea Kigoma. Alimpamba kweli kweli Steven Desse Mukwala akiluka angani anaganda kama dakika 2 halafu anaweka wa.
Ahmed, ndio maana nikasema Ahmed Ally ni mbunifu. Ahmed Ally huwezi ukamfananisha na msemaji wa aina yoyote barani Afrika. Ana uwezo mkubwa sana wa kubuni. Mukwala yule alishasema, alishawaambia watu, watu wakawa mpaka wanambeza. Oh, wewe ulisema speka wakawa wanaiga sijui nini. Jana si unaona juzi?
Na ilitembea kweli kweli.
Wa si umeiona ile?
Vile vile yani.
SGR aliwaambia jamani huyu mtoto SGR wakawa wanabisha, umemwona? Sasa hivi wachambuzi wenyewe wanamuita Mutale nani? Messi. Juzi si umeona aliwatoka watu karibu ni sita. Alafu akapiga ile bahati mbaya pale uwanja wa KMC. Umeelewa? Kwa hiyo cha nini? Mwangalia Ahmed Ally. Ally Kamwe anatembea na matokeo ya Yanga kwamba Yanga anafanya vizuri na yeye anaonekana mzuri. Hivi ingekuwa Yanga inafanya vibaya kama ilivyokuwa inafanya nini? Inavyofanya Simba miaka mitatu hii.
Hiyo miaka 3 iliyopita hiyo.
Sasa hivi washaacha na kazi yenyewe. Watu wa Yanga waendi mpirani bwana. Anawahamasisha nini sasa? Yanga wako nyuma katika kila kitu. Kununua jezi wako nyuma, kwenda uwanjani wako nyuma, hamasa mtaani huko wako nyuma. Yanga Ally Kamwe akachukua tuzo ya kufanya hamasa gani? Amemhamasisha.
Lakini Ally Kamwe amepokea tuzo bwana.
Tuzo ya nini?
Kama mhamasishaji bora, amini tuzo ya vijana ambao wameleta hamasa kubwa kwenye michezo.
Kaleta hamasa? Kawahamasisha kina nani?
Nje.
Hivi kati ya Simba na Yanga wanaokwenda uwanjani ni nani?
Wote wanakwenda uwanjani.
Yanga wanaenda uwanjani. Jana umeona uwanja ulikuwa mtupu ule.
Ule
Uwanja wa Azam sio watu 4,000 tu. Mechi kubwa kama ya jana nao kuja. Yanga wanaenda uwanjani. Kapewa tu. Kwa sababu ndio hivyo wananchi wenyewe sio wajiita wenye nchi wa wananchi wao.
Kapewa.
Kapewa tu. Hajui hamasa, hajui nini. Kashindwa kuhamasisha mechi Medeama na Yanga.
Lakini ni uwanja wao kumbuka pia.
Ule uwanja ni wa kwetu, sio wao. Ule uwanja? Ule uwanja ni wa Simba. Wote kuja kuona shughuli yake. Sisi watoto wa Kinondoni vile vile. Kwani si makao makuu kwa? Si la Kinondoni?
Ila Kinondoni.
Si wenyewe tuko kwenye manispaa ya Kinondoni.
Hivi Msimbazi sio Ilala?
Si tumepeleka heshima Kinondoni.
Okay.
Simba ukizungumzia Simba, makao makuu ya Simba yako, ofisi za Simba headquarters ziko wapi?
Kinondoni.
Ziko Kinondoni. Kwa ule uwanja wa kwetu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo KMC pale, wewe ukitaka kujua ule uwanja wa Simba, Simba tunajaza uwanja. Kiingilio 10,000 afu unajaa. KMC kiingilio 2,000 si juzi, lakini wameshindwa kuujaza uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na ule uwanja. Uwanja ni wa kwetu. Pale KMC anakufa kuanzia chuma mbili kwenda juu. Kwa hiyo wana timu ambayo haikati tamaa. Wachezaji wadogo nishaongea. Unapokuwa na wachezaji wadogo, wachezaji hao wanakupa commitment kubwa. Kwa sababu hawa wanahitaji, wana uhitaji wa kutoka point moja kwenda point nyingine. Lakini unapokuwa na wachezaji, ina maana wachezaji wadogo hao wanakuwa moderate potential. Grafu zao ndo zinapaa.
Umeelewa? Lakini unapokuwa na wachezaji wakubwa walikuwa kwenye uhalisia wa mpira na refari alikuwa kwenye uhalisia wa mpira, waamuzi wote walikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Kwa hiyo ndo matokeo ndo yale. Lakini tungekuwa kwenye mambo yetu yale, jana ungeshangaa tu kigoli kimoja wanatanguliaga, Azam wanatanguliaga. Alafu wanakuja wanafanya nini? Yanga wanafanya comeback wanawafunga. Lakini jana Azam ameamua kumeza nini? Yaani ni sawa sawa na mtu amefunga geti na kufuli alafu funguo kameza. Ndio jana.
Kafunga geti na kufuli.
Alafu funguo kameza. Ina maana Jibril Sillah akafunga goli alafu funguo kameza, akafunga geti alafu kameza funguo. Biashara imeisha. Wamerudi nyuma wakawa na kaba kwa sababu alichojifunza kocha yule, kocha mpya wa Azam, huyu jamaa Mohamed Tausi, yeye ina maana ameangalia CD za Azam anafungwaje na Yanga. Huwa Azam anatangulia kufunga.
Alafu baadaye
Alafu baadaye wanakuja kufungwa wao. Kwa yule jana ndio maana akushambulia. Alipofunga tu kafunga milango. Kafunga milango na kufuli afu kameza funguo, biashara imeisha. Ndio maana walikuwa washambulizi wote wamerudi chini, kina Idinado nani wote wamefanya nini? Wamerudi chini wote wakawa wanafanya nini? Wana defense, mwisho wa siku wamefanikiwa kwa sababu washawafunga Yanga mpaka goli mbili afu zote zinafanya nini? Zinarudi. Kwa hiyo jana walipopata moja tu hapa hapa na wakotiza hapa hapa. Wakawachia wacheze mpira wao, kazi yao ku defense. Kwa wale wakawa wameugawa uwanja mara tatu. Wamegawa attacking zone, holding zone na nini? Defensive zone. Kwa wao wakawa wanacheza sana kwenye defense. Wakifika kwenye holding mpira ukipotea wanarudi. Wanacheza sana kwenye defensive zone. Matokeo yake wamefanikiwa kupata matokeo ya point 3.
Kipindi mara baada ya Young Africans kuwa pungufu, tulitegemea kwamba Young Africans maybe wakarudi nyuma na kufanya defensive, lakini ikawa ni tofauti, wakanapeleka mashambulizi kweli kweli. Sasa wakasema tena ni ubora wa Young Africans licha ya kuwa pungufu, lakini walifanya mashambulizi hatari.
Baada ya Azam kupata goli, Azam wao wakaamua kae nyuma, waachie Yanga wacheze mpira. Umeelewa? Azam wenyewe ndo wameamua kwamba bwana, sawa, technical style yetu ili tupate point 3, tulinde tulichokuwa nacho. Tukisema tutafute magoli mengi hao, Yanga wanaweza wakafanya comeback.
Kumbe sio ubora wa Young.
Umeelewa? Sio ubora wa Yanga. Azam wameamua wacheze nyuma. Umeelewa? Ndio Yanga akawa anacheza anafanya nini? Mashambulizi, lakini mwisho wa siku hao mashambulizi hajasaidia kitu. Nafasi iliyotengenezwa nzuri labda ile ya Kibabage aliokosa. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bwana, wana Simba mmefurahi sana. Nafikiri furaha bado inaendelea. Kila shabiki wa Simba unayekutana naye anasema ni furaha mwanzo mwisho. Nataka kujua GB 64, kuna timu nyingine ya kuizuia Young Africans ukiachana na Azam Football Club?
Mimi nimesemaje, ligi ni marathon. Kama tutakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga atafungwa na timu nyingi. Na kuna timu nyingine itaifunga Yanga wewe mwenyewe hutoizania. Umeelewa?
Hivi kwa mfano jana,
Kwani kwa mfano ile mechi ya dabi ile Yanga kashinda kweli? Ile mechi ya dabi. Penalti tatu. Penalti ya kwanza Kibu anafanywa na nani? Na Mudasili haya. Penalti ya pili anafanywa na Baka. Penalti ya tatu Khalid Aucho na Boka. Na goli lile ni goli. Kwa sababu Kibu unasemaje yuko kwenye offside wakati ametoka kuchukua maelekezo kwa Jean Charles Ahoua, akawa anakimbia hapo mpira ukawa Robin. Umeelewa? Umeelewa? Mechi na Ken Gold ile ilikuwa sare. Umeelewa? Mechi na Singida nao vile vile ni sare. Mechi na Simba Yanga amefungwa. Kwa hiyo ni ndio maana nikasema marefari wakikaa kwenye uhalisia wa mpira, TFF na bodi ya ligi wakikaa kwenye uhalisia wa mpira juu ya mechi za Yanga, tutayaona mengi sana msimu huu.
Bwana, mashabiki wa Young Africans wanasema ya kwamba ingekuwa Simba mmefungwa lile goli moja jana, basi kelele zingekuwa nyingi sana, wazee pengine wangeinuka tena.
Sasa wewe nikuulize, hivi sasa hivi ukiulizwa Simba na Yanga bora nani? Azam kakutana na Simba kafungwa ngapi? Alafu kapigwa mpira mwingi mno.
Ile Zanzibar ile.
Umeelewa? 2-0 na mfululizo tumeanza kumchapa tatu kwanza. Kama unakumbuka. Tulimpiga chuma tatu. Si unakumbuka? Mechi ya mwisho ya ligi kina Chasambia, kina Barua. Chuma tatu. Mechi ya pili kaipeleka Zanzibar. Nani fainali ya Muungano tukamgonga kule kule. Ya ligi kaamua apeleke tena Zanzibar tumempiga 2-0 kule kule. Sasa wewe leo mtoto mdogo leo anakusumbua, alafu wewe useme Yanga bora kuliko Simba. Simba wana timu, isipokuwa maneno ya wachambuzi na waandishi wa habari ndio mnaowaponza hawa watu. Hizi timu mtakuja mnaziponza kutokana na maneno ya wachambuzi timu zingine kwa sababu ya kujiamini kwao. Sasa hii inakuwa sio nzuri kwenye mpira. Siku zote ukitaka kuwa mzuri kuwa mgeni katika jambo fulani. Umeelewa? Sasa ndio kinachowakosti. Jana Baka anajua kabisa kwamba mimi ni mtu wa mwisho. Huyu bwana afadhali angemwacha angeenda kupambana na Diarra, inawezekana angekosa au Diarra angeuwahi ule mpira. Lakini kwa sababu anajiamini kwamba refa atanifanya nini, ameenda yaani kama Masiala ameenda amemng'ang'ania Shingoni kama anataka kumkaba. Matokeo yake refa jana alikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Lakini angekuwa hayuko kwenye uhalisia wa mpira jana ungeshangaa angetoa kadi ya njano. Lakini kwa sababu yuko kwenye uhalisia wa mpira kafuata sheria 17 za mpira kamtia redi. Na kadi nyingine ilikuwa kwa Aucho. Aucho alicheza alafu mbaya sana. Lakini ile kadi amekuja kupewa Dickson Job. Ile kadi ilitakiwa apewe Khalid Aucho. Ina maana Aucho angepewa nayo tayari angekuwa nayo na kadi mbili za njano nayo ilikuwa ni nyekundu. Lakini ameenda kusave nani? Ameenda kusave Dickson Job, ndo amejifanya yeye ndo kama akafanya nini? Ile foul kamsonga zonga refa, refa akajisahau kamtia kadi Dickson Job kamwacha Khalid Aucho. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanajiamini sana wakiwa on the pitch kuhusu marefari. Diarra jana umeona alivyokuwa anamfokea refari. Kosa lile ni la wazi, kadi nyekundu ni ya wazi, lakini Diarra ameenda anamfokea nani? Anamfokea mwamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa ileti taswira nzuri kwenye nini? Kwenye mpira wetu. Ligi yetu ni kubwa. Kwa vitu kama vile FIFA au CAF wakiwa wanaangalia wanaishusha hadhi ligi yetu, na wakati ligi yetu sasa hivi namba 6 barani Afrika.
Ibisi nane umemsifia sana Arajiga kwenye mchezo wa jana dhidi ya Young Africans, lakini wameonekana baadhi ya mashabiki wa Young Africans pia wakisema kwamba hakutenda haki katika mchezo wa jana.
Watu wa Yanga kwanza sio watu wa mpira. Kwanza sheria za mpira zenyewe hawajui. Umeelewa? Unajua Yanga walichozoea wao ni matokeo ya pointi 3. Umeelewa? Ni matokeo ya pointi 3 ndicho walichozoea hao watu wa Yanga. Sasa uchungu wa kufungwa walikuwa hawajui kwa muda mrefu. Na mimi nilikuwa nawaambia comes around goes around. Siku yoyote mkija mkikutana na kazia inazowakuta wenzenu mtaona ni kitu cha ajabu. Umeelewa? Lakini Simba timu zingine zimezoea. Leo unapozungumzia mpira barani Afrika, duniani timu zote zimefungwa. National Al kafungwa, Majanti Mamelodi kafungwa, Wydad Casablanca kafungwa, Raja Casablanca kafungwa. Ukienda huko Ulaya ndo kabisa PSG, si Man City, si wote. Na jana wakati Yanga anafungwa, Arsenal amefungwa, Man City amefungwa. Sasa we nani hutaki kufungwa? Na mbaya zaidi Yanga sio kupoteza pointi 3, hata kuruhusu goli walikuwa hawataki, na ndio maana na kila goli wakifungwa refa anakataa. Umeelewa? Ina maana mwaka huu walikuwa wanataka waje na ujio mpya kwamba sijui wamalize duru au wamalize ligi hawajafungwa goli hata moja. Yaani vitu vyao ni imagination imagination. Yaani kama shetani mashetani fulani vile. Ni vitu vya kishetani shetani. Huwezi ukacheza mpira pasipo kuruhusu goli. Wewe umeona wapi? Umeelewa? Sasa ile slogan ile imewaingia watu wa nini? Na anayewaponza Ally Kamwe. Ally Kamwe ndo anaongea ujinga ujinga, matokeo yake hawa mashabiki wao, mashabiki wa Yanga wanaviingiza wapi? Kichwani, ndo analeta kuleta taharuki kama vile wamefungwa. Kufungwa ni vitu vya kawaida. Azam kumfunga Yanga vitu vya kawaida. Azam ni timu kubwa, wamewekeza, wana wachezaji wakubwa. Kumfunga Yanga wachezaji wenyewe 200 200 kina Mzinzi wao kina Msonda. Azam wana wachezaji mno, wanalipwa mamilioni ya pesa. Leo Faisal wa huko alikuwa analipwa milioni 4, kule analipwa milioni ngapi? 18 si 20 sijui. Sasa wewe leo ufungwa na Faisal wewe uone ajabu. Kuna mchezaji mwingine yoyote wa ndani anayelipwa hela nyingi kuliko Faisal? Sasa wewe ufungwa na Faisal wewe uone ajabu. Yaani Mzinze aifunge Azam, Azam wachukulie kawaida. Mzinze analipwa milioni 4 si milioni 5. Faisal analipwa milioni 22 20. Aifunge nini Yanga? We Yanga wewe uamaki. Gibril Sillah analipwa milioni 30 20 na. Aifunge Yanga wewe tuone kitu cha ajabu. Wakati Msonda analipwa milioni 7 si 8. Aifunge Azam wewe uchukulie kawaida. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa wa relax, wawe katika nini? Katika mpira, katika uhalisia wa mpira. Yanga kufungwa na Azam ni haki yao. Na mimi nilizungumza. Kama Azam atakaa kwenye uhalisia wa mpira. Umeelewa? Yanga imechi atoki.
Na kweli
Na kweli imekuwa hivyo hivyo. Jana Azam bwana.
Yaani furaha ilianzia jana.
Si unajua bwana sisi ndo washenga. Sasa binti kaolewa, alafu si ndo washenga, sasa tulipeleka barua na kila kitu. Kwa hiyo jana mwali ameolewa. Binti Kigoli jana ameolewa.
Ile nyimbo wanaimbaje bwana? Hebu tukumbushe kidogo
ile. Hiyo nyimbo yao anaipenda penda kuimba Ally Kamwe. Yanga anafungwaje? Yanga anafungwaje? Anafungwaje? Jamaa Yanga anafungwaje? Sasa jana imebadilika hii. Yanga amefungwaje jana? Umeelewa? Yaani mimi sasa hivi nataka niandae nyimbo. Kwani jana Yanga amefungwaje?
Unakuja na nyimbo tena nyingine?
Naingia studio sasa hivi, wadhamini tayari washapatikana. Natafuta studio sasa hivi ya kwenda kutengeneza nyimbo. Naenda kuibadilisha ile ile. Sio shafungwa sasa, wao walikuwa wanauliza wanafungwaje? Sasa mimi naenda kuibadilisha, namtia Gibril Sillah mle, nawatia Azam, naibadilisha ile nyimbo.
Bwana kidude kimoja.
Kidude kimoja tena goli la hatari. Diarra jana yule Gibril Sillah na hatari. Chuma nne hii. Mechi nne mfululizo. Gibril Sillah lazima wafunge. Umeelewa? Walikuwa wanatucheka sisi Dube alivyokuwa anatuzingua zingua. Maana Dube sika tufunga magoli vigoli viwili. Wao Gibril Sillah jana goli la nne. Ina maana Gibril Sillah anawajua Yanga vizuri. Umeelewa? Na siku zote mimi nawaambia Yanga beki yao ni chekeche. Yanga wanalindwa sana na Diarra. Lakini beki ya Yanga ni chekeche. Umeelewa? Nakwambia beki ya Yanga ni chekeche. Kwani washafungwa goli ngapi? Simba tumefungwa goli tatu tu mpaka sasa hivi.
Wao wamefungwa goli moja mpaka sasa hivi.
Umeelewa? Goli fungwa goli moja. Na Ken Gold, mimi nahesabu yale. Na Ken Gold goli, na lile la Simba goli, la Singida lile nalo goli.
Wewe unahesabu yote.
Diarra clean sheet alizokuwa nazo ni nne tu. Yaani ndio clean sheet ninazozijua mimi. Lakini na Ken Gold hamna clean sheet. Na Simba hakuna clean sheet. Na Singida ile hakuna clean sheet. Umeelewa? Na jana hakuna clean sheet. Yaani jana sema lile goli limefungwa mbali. Alafu limepigwa goli, yani goli la Ulaya. Refari akaona aibu. Na jana kelele zetu unajua zinasaidia. Marefari sasa hivi naona kama wanaanza kubadilika. Ukiangalia yule Mdoe alivyochezesha mechi ya Simba na Mashujaa, amechezesha vizuri tu. Umeelewa? Ukija Lajiga jana amechezesha vizuri. Lajiga mimi nilimpigia simu na nikamwambia. Umeelewa? Kwamba ndugu yangu wewe ni refa mkubwa. Angalia maisha yako, unatakiwa uwe refa mkubwa. Yaani ukitulia kwenye uhalisia wa refari, mimi nakuambia wewe AFCON inakuhusu, hata kombe la dunia itakuhusu. Utatotoa mchanga macho wa Tanzania. Tanzania mwaka wangapi hatujatoa refa? Tangu kipindi cha kina Hafiz Ali huko mpaka kina Israeli Mkongo, lakini mpaka leo hii hakuna refa. AFCON inachezwa hakuna refa hata mshika kibendera. Lakini yote mnasababisha nyinyi. Umeelewa? Hebu kaeni kwenye uhalisia wa mpira. Maslahi ya timu moja yasikusababishe wewe ukaharibu tasnia yako. Hiyo ni kazi yako, kuna madola utaenda kulipwa huko. Umeona juzi amekaa. Kwa hiyo maneno ya GB 64 amesaidia marefa sasa hivi wamebadilika.
Hivi kwenye ile mechi amecheza fresh kabisa.
Umeelewa? Kachezesha very fair. Hii mechi ya jana very fair, alikuwa fair. Kinachotakiwa kifanyike kinafanyika. Na unajua kwa nini wachezaji wa kwa nini jana Baka amefanya lile tukio? Na kwa nini wachezaji wa Yanga wanafanya matukio ya ajabu ajabu? Kwa sababu wanaamini kwamba marefari hawana cha kuwafanya. Umeelewa? Ina maana wameaminishwa kwamba marefa yani hawana kitu chochote cha kuwafanya, fanyeni mnavyotaka uwanjani. Yanga kuanzia kwenye mikataba wanafanya wanavyotaka kwa sababu wanajua wenyewe sawa, kwamba wao si ndo matembo wa nchi hii, si vipi? Umeelewa? Ukienda kuangalia wachezaji wao nao masuala ya utawala imeambukiza mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye uongozi. Ya utawala imeambukiza mpaka wachezaji. Wachezaji uwanjani wanajiamini mno, hawamuogopi refa. Refa ni mtu wa kuogopewa. Jana umeona Khalid Aucho, ina maana Faisali asingemzuia Khalid Aucho. Khalid Aucho alikuwa anaenda kurusha ngumi. Umeelewa?
Ni kujiamini kupitiliza.
Kwa hiyo wamejiamini kupitiliza kwamba wanacheza kwenye timu kubwa na wao ndo wanajiita si timu ya wananchi. Kwa hiyo wanaona hii nchi kama ya kwao, wao si ndo wamegombania uhuru, kwa hiyo wanafanya wanavyotaka. Sasa hadi mashabiki wao kidogo wanawapiga mashabiki wa Simba, mashabiki
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.